Wa Young Africans, na hapa anazungumza namna mchezo ulivyokuwa. Bwana Ali Kamwe, karibu sana kwenye The Scoreboard.
Sisi yote kwa yote tunasema alhamdulillah, tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwa dakika 90 zimemalizika vizuri, kwa maana ya hakuna mtu yote ambaye alipata majeruhi kwa kikosi chetu. Sisi tumeweza kumiliki mchezo, wenzetu wakamiliki matokeo. It's football. Ziko moment kwenye pitch, unaamka vizuri, una dominant game, mwenzako anatumia nafasi zake na anaweza kupata matokeo mazuri. Inatukumbusha, kama unakumbuka Musa, mechi ya Yanga na TP Mazembe Benjamin Mkapa. Tulikuwa na moment zetu, nafasi tatu, tukatia kamba zote tatu, mechi ikawa imeisha pale. Leo wamekuwa na nafasi tatu, Belouizdad wametumia zote. Sisi tumekuwa na nafasi tumeshindwa kuzitumia. It's football, na sisi Young Africans tumeshavuka zile level za mechi kuisha, tunaanza kutafuta mchawi ni nani. Tumeshavuka hizo level. Tunafahamu tupo katika hatua ya makundi, michezo ni sita, umeshaisha mchezo mmoja, imebakia michezo mitano mbele. Michezo mitano maana yake ni point 15 na kwenda kuzigombea, na insha Allah kwa umoja ambao tuko nao Young Africans, kwa timu ambayo wote wameishuhudia leo hapa Algeria ikicheza, tuna nafasi kubwa sana ya kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani. Leo tumefundishwa namna ya kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wa nyumbani kukiwa na support kubwa ya mashabiki. Na huu ndio wito wangu kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans, twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, twende tukawape nguvu wachezaji wetu, tuwaamshe, tupate na sisi alama tatu za nyumbani. Yaani kwa sisi Yanga ni kama pepa limejirudia hivi kutoka last season kwenye CAF Confederation, pepa limejirudia tena kwenye Champions League. Tumepoteza mchezo wa kwanza, mafunzo ambayo technical staff wameyapata ni ya kwao. Sisi upande wa management tunazungumza na wanachama wetu, sasa ni nafasi ya Young Africans kurudi nyumbani kwenda kuzichukua alama tatu za nyumbani. Msimu uliopita tulipoteza mchezo wa kwanza, lakini baada ya michezo sita tulimaliza tukiwa vinara wa kundi tukiwa na point 13. Maana yake hii ngoma ndiyo kwanza kumekucha. Yaani hii safari ndiyo kwanza imeanza. Sisi tunakwenda nyumbani sasa kama wananchi kwenda kuzitafuta alama tatu nyumbani, ili huyu Mwarabu aliyetufunga leo na yeye akija Benjamin Mkapa tumuonyeshe vile tunavyojisikia sisi leo hii akija kwenye ardhi yetu. Kwa hiyo la leo limemalizika, akili, nguvu, mawazo, hasira wanayanga tunazielekeza Jumamosi Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly.
Bwana Ali Shabani Kamwe huyo afisa habari wa Yanga akizungumza hapo namna mchezo ulivyokuwa, na anazungumza kwamba nafasi nyingi ambazo walizitengeneza wao wakashindwa kuzitumia, wakati kwa upande wa wapinzani wao hawakucheza mpira mkubwa sana, lakini walikuwa tu wapo makini kwenye matumizi ya nafasi. Kesi Joseph, Waarabu kila siku wanatufundisha kwa maana ya kwamba wanakuacha wewe ucheze mpira alafu wao wakifika golini kwako ni mazishi. Yanga naweza kusema hawakumheshimu mpinzani jana, wakaamini wanamudu CR Belouizdad.
Yanga wao walicheza mpira wao kila siku ambao tumeuzoea, ila mimi naweza nikasema CR Belouizdad ndio ambao waliamua kuwaheshimu Yanga, na unaweza ukaona low block ambao walitengeneza katika eneo lao la nyuma ilikuwa ina watu wengi sana. Ulikuwa unaona kuna namna pia wakina Pacome, angalau Pacome na Maxi walicheza akaonekana, lakini mtu kama Stephane Aziz Ki kwa siku ya jana tunasema ni siku mbaya ofisini na hakuwa na kiwango kizuri, lakini unaweza ukaangalia ule mstari wa wachezaji watatu wa kiungo, kuna namna pia walikuwa wanapitia wakati mgumu sana jana kuipenya ngome ya CR Belouizdad ikiwa na walinzi kama Mwaudi Haddad ambaye alikuwa ni bora sana. Kuna namna ambavyo pia alifanikisha kuhakikisha kwamba wanaweza kuitengeneza safu yao ya ulinzi na kuwa bora, na ulikuwa unaona CR Belouizdad tu wanapopoteza mpira pale pale wanabadilika na wanaamua kurudi nyuma, wanakuja kulinda, na kama wanabakia wachezaji mbele basi ni wachache ambao Watapokea mpira pindi ambapo wachezaji wenzao watapookoa, kwa maana ya kutengeneza counter attack. Kwa upande wangu mimi nafikiri kwamba Yanga wao walienda na plani yao ile ile ambayo watu wengi tumewazoea kila siku, Yanga wanacheza vile vile. Lakini nafikiri mwalimu Miguel Gamondi kuna darasa jingine kalipata jana kwamba kuna muda unakutana na timu ambayo wao wanaamua kukaa nyuma, hata kama unaanzisha mashambulizi golini kwako. Unaweza ukaona jana Yanga walijaribu kuanzisha mashambulizi, muda mwingi walivyokuwa wanacheza katika nusu yao, mara nyingi walikuwa ni wao wenyewe, hakukuwa na pressing yoyote kutoka kwa CR Belouizdad. Lakini hiyo yote ilikuwa ni mipango ya mwalimu Marcos Paqueta, kocha huyu wa kikosi cha CR Belouizdad, kuhakikisha kwamba hawatoki, kwa sababu kwa jinsi ilivyo Yanga sasa hivi, wakati wewe unaenda kufanya pressing kwao, wanamtumia mtu kama Halidi, wanamtumia mtu kama Pacome anashuka chini, lakini pia wana Mudathiri ambao wana uwezo mzuri wa kwenda kupokea pasi, na wakishaenda kuzipokea pasi, ina maana kama ulienda kufanya pressing ya watu watano mbele, ina maana tayari kuna idadi ya watu imepungua moja kwa moja. Wakiamua tu kufanya counter attack au wakiamua kufanya movement ya haraka, wanakukuta nyuma tayari watu wameshapungua na wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza mashambulizi ya hatari katika lango lako. Lakini walichofanya jana CR Belouizdad, wakati Yanga wanaanzisha mashambulizi, hawakuwa wanajishughulisha kabisa kwenda kufanya pressing. Kama walikuwa wanaenda kufanya pressing ni mara chache sana. Walichokuwa wanaamini wanacheza nyuma mstari wa katikati ili kuziba mianya yote ambayo inaweza ikatengeneza nafasi kwa upande wa Yanga kupata nafasi za wazi ambazo zinaweza zikapelekea madhara makubwa sana. Na niseme tu hata mimi aina kikosi ambacho mwalimu Marcos Paqueta wa CR Belouizdad alianza nacho, kwa upande wangu alinisurprise sana. Yaani kuna baadhi ya majina ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sasa hivi nilikuwa nategemea wawepo kwenye kikosi chake, lakini ikawa tofauti. Unaweza ukaona mtu kama Lionel Wamba aliingia kipindi cha pili na akaenda kufunga bao la tatu.
Yule ambaye alifunga goli la tatu.
Ina maana inakuonyesha kabisa ni mchezaji ambaye anaaminiwa na mwalimu, na ndio maana hata anapopata nafasi anakuwa na uwezo wa kufunga. Lakini jana mwalimu aliingia na mpango mkakati ambao alikuwa anaenda kucheza dhidi ya Yanga, na kuna aina fulani ya wachezaji ambao yeye alikuwa anawahitaji na yeye akafanikiwa. Kwa hiyo narudi pale pale ambacho Jaki jana alikuwa anazungumza hapa kwamba yes, Yanga ni bora, lakini jana walikuwa wanaenda kukutana dhidi ya timu ambayo ina ubora lakini pia ina uzoefu namna gani ya kucheza michezo ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kipi ambacho anatakiwa kukifanya? Unaweza ukamsoma mpinzani wako ni hatari kwenye kushambulia, ni hatari wapi, ni hatari wapi, ukaamua kumheshimu, ukasema kwamba huo uhatari wako mimi na uheshimu, ngoja nikae chini mimi nijilinde, lakini nitengeneze nafasi chache ambazo zitakuwa na hatari sana katika lango lako, na zile nafasi ambazo nazitengeneza zinakuwa mara nyingi zinakuwa mabao. Na jana pia nimemwona Meziane ambaye aliwatesa pia Yanga kwenye mchezo wa kombe ya shirikisho akiwa na USM Alger. Jana alifanikiwa kuweka mabao mawili. Kwa bado ni mchezaji ambaye anaonyesha kwamba anawafahamu Yanga na ana uwezo wa kuendelea kuwafunga kila watakapokutana.
Tuangazie mabadiliko ambayo tuliyaona kwenye kikosi Badi Mchomolo, hususan kwenye eneo la goalkeeping. Jana nimemuona kaanza Metacha Mnata, tumezoea kumuona Djigui Diarra kwenye eneo hilo. Yawezekana kwa kiasi fulani zile goli tatu ambazo Yanga kapoteza jana, kama angekuwepo Diarra hali ya mambo yawezekana ingekuwa tofauti, kwa maana ya kwamba performance ya Metacha hajacheza game nyingi, yawezekana hakuwa kwenye kiwango chake bora, ndio maana tukaona kile ambacho tumekiona.
Ya, bila shaka kwangu ukijaribu kumwangalia Diarra kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, sio tu kuokoa mipira lakini uongozi kwenye eneo hilo. Yaani amekuwa kama kiongozi, kama kapteni uwanjani. Ana uwezo wa kuwapanga wachezaji vizuri, ana uwezo wa kuwafokea, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Tofauti kwa kiasi kikubwa sana na Metacha Mnata. Metacha amejitahidi kwa level yake. Ukifanya comparison uwezo hao watu wawili uwezo ukaweka wakawa kwenye daraja lililo sawa. Ndio maana tunaona Diarra anazungumzwa sana kwa sababu ya uwezo wake. Naamini kama angekuwepo jana kwenye mchezo wa jana, inawezekana kufungwa angefungwa, lakini isingefika idadi hii. Kwa sababu ukiangalia magoli aliyofunga pia ni ya kiufundi vile vile. Lakini ya kiufundi wakati huo Golikipa ambaye pia ana uwezo mkubwa, ana namna kutengeneza eneo lake la ulinzi vizuri, kwamba tusogee hivi au tucheze namna gani, atawafokea mara kwa mara, na hata walinzi huwa wanamuogopa Diarra kwa vile namna ambavyo ana react.
Ndio.
Kwa hiyo kama angekuwepo kwangu naamini ingeweza kuleta mabadiliko kwa namna moja ama nyingine, lakini ndo football, huwezi kuwa siku zote wewe. Kuna michezo kadhaa tumeiona ya Simba kwenye michuano ya kimataifa last season, wakati wanaenda kumaliza msimu, wanamtumia Salim. Unaona kabisa unasema da, angekuwepo Manula hapa hii isingetokea, angekuwepo asingefungwa hivi. Lakini ndo football, na hao wote wamesajiliwa kwa ajili ya kuitumikia club. Once huyu hayupo, huyu acheze, huyu akiwepo, huyu anaweza akawepo bench. Kwa hiyo kama imetokea rotation ya namna hii, jana nitoka kuzungumza hapa mapema kwamba kuna uwezekano wa fatiki. Yaani unaweza ukawa na wachezaji ambao walitoka walienda kuitumikia timu za taifa, aidha wacheze au hawakucheza.
Timu za taifa.
Safari, yani issue ya kusafiri umbali mrefu kufika sehemu husika kwenda kujoin na timu, kuna uchovu wa namna yake. Charles alikuwa anazungumza hapa jana, akawa anasema kama namba ni ndogo ya waliosafiri au hawakucheza bado inaweza siwe tatizo. Ni bado ni tatizo kwa sababu kwenye kikosi unahitaji kila mmoja acheze kwenye ubora wake. Yaani hata kama ni wawili wanacheza chini ya kiwango, wana uwezo wa kwenda kuwafanya watu wengine watumie kazi kubwa sana kuisaidia timu, kitu ambacho kama kila mmoja anakuwepo kwenye balance yake mnaweza mkacheza vizuri. Jana kwa mfano angalia kwa wachezaji wa Yanga, umuone Aziz Ki kwenye ubora wake. Aziz Ki yule ambaye tunamwangalie, Max pia yule ambayo una muda wote ni hatari. Jana alikuwa kwenye wakati mgumu, lakini mwangalie Pacome. Mi Pacome kwangu nasema ni moja kati ya mchezaji ambaye aligusa mipira mingi kuliko mchezaji yoyote.
Sana alikuwa.
Sio wa Young Africans wala sio wa Belouizdad. Yaani yeye ndo alicheza mipira mingi sana, alipiga pasi nyingi, alizunguka uwanjani karibu.
Jitoa sana sana sana.
Yaani alijitoa, unaweza ukasema katika wachezaji walicheza 100% ni Pacome. Ulihitaji wachezaji kama wale watatu wanne uwanjani, hasa kwenye eneo la ubunifu pale katika mbele. Ulikuwa unahitaji Pacome, Max awe vile, ulikuwa unahitaji Aziz Ki awe kwenye ubora ule, naamini wangeweza kuwa surprise Belouizdad kidogo angekuwa na wakati mgumu. Lakini tayari waliweza kudeal na Max, wakaweza kudeal na Aziz Ki. Pacome peke yake ndo alikuwa anahangaika kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana rotate kila sehemu yupo, anarudi chini, anaenda juu, pembeni kote. Yaani kwangu mimi naweza nikasema jana alikuwa man of the match hata kama timu ilipoteza, kwa kile alichokifanya kwa upande wa Young Africans. Alitumia uwezo wake, lakini nasema unaweza ukasema sawa tulipambana, ila bahati haikuwa upande wetu, ila kwa yeye anaweza akaitumia kwamba nilitumia nguvu kubwa sana, lakini ndio hivyo haikuwezekana, na ushirikiano kwa wachezaji wengine bado ilikuwa ni changamoto. So kuna namna ambavyo pia Kesi amezungumza, Paqueta kocha huyu alikuwa amejaribu kuwasoma vizuri, na hata jana mimi nilizungumza hapa kwamba kitu pekee ambacho Belouizdad wataweza kwenda kufanikiwa ni kujua kwamba wanaenda kucheza na Young Africans ambao walifika msimu uliopita huu walifika finali kwenye shirikisho.
Yes.
Kitu kikubwa sana. Lazima uwe na fear, uogope kwamba naenda kucheza na watu ambao ukifika finali watu wanasema wewe ni bingwa, hata kama hujachukua kuna bingwa lazima awe mmoja, ili kufika finali unasema ni bingwa. Ukiangalia unasema kanuni nini, ila kwa namna performance ambayo walifanya msimu uliopita, Belouizdad walikuwa lazima waingie darasani kuangalia nani na nani ni hatari, tunafanyaje kuingia. Na ndio maana mpira tangu unaanza ni speed tu. Yaani walijua kuweza kuoticheni ni mapema kwenye hizi dakika, kwa sababu ukienda kucheza mpira ugenini, mechi za ugenini, walisema jitahidi kuwa na tahadhari. Linda sana lango lako, mheshimu mwenyeji, kuna home ground advantage, mheshimu pia, japokuwa wote mnaheshimiana, lakini kuna nafasi nyingi ambazo inaonekana mwenyeji anakuwa anazitumia au anapewa. Kwa kuwa na nidhamu ya ukabaji. Kwa Belouizdad waliamini kwamba Young Africans wakija hautakuwa kwenye hiyo kasi, wanajua wako ugenini, watafute sare au washinde nyumbani kwao wakafanye kazi kubwa. Sasa sisi tupeleke kasi mapema. Unaona tangu dakika ya kwanza mpaka 11, 12 wanakuja kupata bao, wako kwenye spidi ya hali ya juu, tayari walioenda kuwatoa mchezoni. So walielewa, yani walikaa darasani vizuri au walikaa kuisoma Young Africans vizuri. Sio kama Young Africans au kuisoma Belouizdad, lakini pia ukienda kwenye quality naye ilikuwa inachangia. Walicheza as a team Belouizdad, sio mmoja mmoja ambao sisi kama sisi Tanzania tulikuwa tunaita Utanzania hapa kwanza. Tulikuwa tunasema kuna baadhi ya wachezaji ambao wakiwa kwenye ubora wao hawa ndo wanaweza kwenda kuibeba timu. Ndio maana unataja watatu pale mbele, utamtaja Max, utamtaja Pacome, utamtaja Aziz Ki.
Aziz Ki.
Hawa ndio ambao kama wanaenda kuibeba timu. Lakini Belouizdad hakuwa na watu wawili au watatu. Ndio maana Kesi Alikuwa anafikiria kulikuwa na majina ambayo angeyaona mapema, lakini hakuyaona.
Na kuyaona na performance bado ya timu ilikuwa nzuri.
Ilikuwepo, walicheza as a team, ndio maana wakafanikiwa.
Aya, tukamsikia kwanza Ali Kamwe akizungumza kuhusiana na kukosekana kwa Djigui Diarra, alafu utarudi hapa Jackson Mhehe. Kiufundi Young Africans waliteleza kwenye maeneo yapi mpaka kupoteza mabao matatu hayo kwa 0? Kwa mara nyingine Ali Kamwe huyu hapa akizungumzia juu ya hilo.
Djigui Diarra na shida ya bega, hata alikosa mchezo wetu dhidi ya Coastal Union, akaenda kwenye majukumu yake timu ya taifa, hakucheza vile vile kwa sababu ya shida ya bega ambayo yuko nayo. Kwa hiyo madaktari wamemshauri ni bora akakaa nje kidogo, akitafuta kupona kwa 100% kuliko akajilazimisha alafu shida ikawa kubwa zaidi. Kwa nini taarifa hii haikutolewa? Tupo kwenye Champions League, tupo kwenye ardhi ya ugenini. Kila taarifa nilikwambia jana ni muhimu. The moment unapotoa taarifa ya kukosa wachezaji wako muhimu kwenye kikosi cha kwanza, unaweza kumfanya pia mpinzani akaja tofauti. Kwa hiyo benchi la ufundi letu sisi linashauri taarifa kama hizi tuzikeep, kwa maana ya kutokutoa fursa kwa mpinzani kujua taarifa zetu zote za kiufundi kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo tunaamini atakuwa amepona vizuri kwenye mchezo ujao inshallah. Kama atakuwa sawa, ni golikipa wetu namba 1, anaweza kurejea na akaipambania klabu yetu kama ambavyo wengine wameipambania siku ya leo.
Aya, Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa wananchi Young Africans, akizungumzia sababu za kukosekana kwa golikipa nambari 1 wa Yanga. Kwa wale ambao mlikuwa mna mashaka, mlikuwa mjui kwa nini kakosekana kwenye mchezo wa jana, basi umesikia majibu ya afisa habari wa Young Africans akisema kwamba ana maumivu ya bega ambayo aliyapata kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union pale jijini Tanga. Sasa tukirejea kwenye mchezo wenyewe, mabao matatu yale ambayo yamepatikana, Jackson Mhehe, uliutazama vizuri kabisa mchezo, unadhani Yanga walikosea kwenye maeneo gani mpaka kuruhusu idadi kubwa hiyo ya mabao?
Kwanza kwenye safu ya ulinzi ndo sehemu ambayo binafsi nadhani ilikuwa dhaifu zaidi za jana kwenye mchezo wa jana. Ukiachana na safu ya ushambuliaji kutokuwa na kuto kupata nafasi nyingi, I mean kupata nafasi nyingi lakini kuto kuzitumia pia. Lakini safu ya ulinzi ilikuwa dhaifu kiasi cha kuruhusu Metacha kukutwa. Yaani ina maana mkishindwa nyinyi kufanya clearance, kuzuia yale mashambulizi, ina maana moja kwa moja goalkeeper atafikiwa.
Kufikiwa mara nyingi.
So jana shida ilikuwa hiyo. Ukijaribu kuangalia kuanzia goli la kwanza, unapigwa mpira, mbele kulikuwa na Baka, inapigwa cross, Baka yuko mbele, ameugusa, wakati anaugusa umemdondokea Aucho, umemgusa tena, ukapause mbele ya mshambuliaji. Anasogea tu, anafanya tu kazi ya kusogeza tu pembeni, anajichagulia engo ya kupiga, anamfunga Metacha. Lakini goli la pili pia ukijaribu kuangalia inapigwa long pass kutoka nyuma, walikuwa wanashambuliwa wao wenyewe, mbele kuna washambuliaji wawili na mabeki wawili. Kwa maana ya kulikuwa na Job bila shaka, alikuwa Job na Baka pia nadhani kitu kama hiko.
Ndio.
Wakati Job anaenda kufanya clearance kwa mshambuliaji ambaye amepigiwa pasi nyuma, Baka amekaa nyuma ya Diki, anamwacha mshambuliaji tena kampa kisogo. Mshambuliaji anatazama movement ya mwenzie kule na anaangalia movement ya mabeki wawili katikati. Wanakimbia, wanaongezeka wachezaji tena wengine wawili, mabeki wengine wawili, kwa maana ya viungo wawili wanaongezeka pia, Aucho pamoja na Max wanaingia na wao wanamfuata, yani wote macho yao yapo kwa mtu mwenye mpira. Wanasahau kwamba mchezaji ambaye yuko huru ndo hatari zaidi kuliko yule ambaye ana mpira kule, kwa sababu yule tayari Diki Job alikuwa na uwezo wa kwenda kubato naye, lakini wote wanakuja wanakuwa watatu, wanamwangalia mtu mwenye mpira ambaye yuko na Diki Job anamkaba nyuma, wanaacha wachezaji tena wengine watatu wa CR Belouizdad wakiwa wako very free. Mshambuliaji anapiga cross, inaenda inawekwa kamba. Kwa hiyo makosa mengi ambayo yalifanywa jana yalifanywa na walinzi, na ukijaribu kuangalia kwenye nafasi tatu ambazo zililenga goli zote ziliingia kambani. Sawa? Kwa nini?
Katika shots on target tatu ambazo walizipiga.
Ubora. Tatu na zote ni kamba.
Do.
Hii maana yake ni nini?
I say.
Ubora wa CR na umakini na jinsi gani ambavyo waliwasoma Young Africans. Nilizungumza jana, watu hawakunielewa. Nilisema Yanga ni bora sana hapa, bora mno, Lakini wanaenda kukutana na watu bora zaidi.
Na ukasema kwa msimu huu kwenye ligi yetu ya ndani na hadi hapo walipofika hawajakutana na timu ambayo ni imara zaidi. Yaani wamekutana na watu ambao ni dhaifu, wao wamewazidi ubora.
Sasa kile walichokutana nacho jana ndo test ya timu bora. Yaani inakusoma, inajua inakuingiaje na inakukandamiza. Sawa? Yaani walisoma beki zao zina udhaifu wa kiasi gani, viungo wao bora kiasi gani na udhaifu wao uko wapi, na wakaweza kuwa outshine. Kesi kazungumza hapa, walikuwa wanafanya low block, lakini Young Africans walikuwa wanategwa, wanaitwa, yani wanacheza, yani CR wanacheza nyuma na mabeki wao wanaitwa na inafika hatua wachezaji 6 wa Yanga wanavuka mstari wakati kuwafuata CR.
Ndio. Wanakabia chini, ndio. Na wanaamini kwamba tunaweza kupata chochote.
Wakati huo yes, wanaenda kuwazuia kule nyuma, watu washatanua. Na Waarabu, mimi siku zote huwa napenda kusema Waarabu wametuzidi sehemu hiyo moja. Yaani akili zao ziko very sharp. Yaani anajua mwenzangu ana mpira pale, mimi nikasimame kule, pasi inapitishwa na inafika. Kwa nini? Ubora walionao kwenye kuthink, kufikiria kwamba sasa hivi namiliki mpira, mwenzangu yuko wapi? Yule kule. Na yule anajua mwenzake anamiliki mpira, nikasimame wapi? Kule. Mabeki wa Yanga wako wapi? Mmoja yuko hapa, mmoja yupo pale. Mpira unapitishwa katikati, mtu anachukua mpira wake anatembea. Ndio sehemu pekee ambayo Waarabu wanatuzidi. Yaani Yesu ana uwezo na kila kitu, lakini kuna sehemu ndogo sana wanatuzidi. Kwa sababu Yanga jana amecheza mpira mzuri, sio kama amecheza mpira mbaya. Lakini
Wame keep possession sana, umiliki wa mpira ulikuwa mkubwa sana kwa Young Africans.
yes, na niliwaambia hapa, kuna siku niliwaambia hapa, timu inaweza ikamiliki ikawa bora na ikamiliki mchezo vizuri tu, lakini ikapigika hata goli 5, watu wakanibishia hapa. Jana Young Africans alikuwa bora, sio kwamba alikuwa dhaifu kiasi hiko.
Kama mtu ambaye hajatazama mchezo anaweza kafikiri labda Yanga alizidiwa sana. Kumbe mabwana wakifika
Yaani unaweza kusema ndani ya dakika 90 amezidiwa kweli kweli, lakini hamna, mpaka mpira unaisha Yanga anaongoza ball position.
Ila wao walikuwa wanatumia nafasi.
Lakini wenzao walikuwa wanatengeneza mikakati tu. Wakifika golini wanakushambulia, wamo, wanarudi, wanaanza upya, wana relax. Wanakuangalia wewe unachezaje, wanaanza tena.
Lo.
Wakija wamo, wanarudi, wana relax.
I say
Kwa hiyo kuna mchezo yani unaweza ukauona ukasema kabisa huu mchezo huu Young Africans, yani yale matokeo ukimpa mtu hivi anasema Young Africans haikuwa dhaifu sana. Hapana, Young Africans haikuwa bora sana jana, bora mno.
ambaye hajatazama mchezo anaweza kafikiri labda alikuwa dhaifu.
Yes, lakini Young Africans haikuwa bora mno. Shida ni moja tu, mipango. Watu wakuja na mipango. Kesi kasema hapa, watu waliisoma, Badi pia kasema, kocha aliisoma Young Africans vizuri, akaenda kubato nayo. Na nilisema unaweza ukaisoma timu ukapanga mikakati yako, ukakuta timu iko tofauti, ukalala wewe. Unaweza ukaagiza wachezaji wako wakupe 100% ya kitu unachokihitaji, wakaingia kwenye pitch wasikupe. Jana Aziz Ki kutoa kabisa, yani hakuwepo uwanjani. Ifika hatua mpaka tunaangalia mpira, nilikuwa naangalia mpira na watu, yani Azizi amekuja kugusa mpira, anasema kumbe Azizi yupo. Yani mwana Yanga huyo
Na ni kwenye kona.
Ndo anashtuka kwamba hivi Aziz Ki yumo.
anauliza kumbe Azizi yupo pako
Tena ni kwenye kona.
Tafsiri yake ni kwamba alifichwa.
kabisa. Sasa ndio ubora wa mwalimu kusoma mchezo na kwenda ku goli la tatu, one of the best goals, mipango. Yani imeanzia nyuma, imepigwa, imepigwa. Taratibu anawaita, inapigwa, inapigwa. Wachezaji wa Yanga watano wakawafuata. Walivyowafuata tu, mtu kaekewa, imepigwa long pass kidogo, imepitishwa pembeni. Wamebaki mabeki wawili tu. Na watatu anakuja anakimbiza. Inaingizwa kati, mtu kama anaticha anapiga, anampa mwenzie ambaye amekaa position nzuri, anamuweka.
Sana sana sana.
Metacha anadondoka tu, yani haelewi unafanya nini.
Metacha yes, alibaki akasimama tu ule mpira.
Kwa hiyo kuna wakati tukubaliane ukweli, tukubali ukweli. Yani unapomwambia mtu Young Africans ni bora huku, lakini naenda kukutana na timu bora, inapaswa akuelewe, kwa sababu tunafuatilia, tunaona hivi vitu, tunaelewa. Ila ukimwambia mtu ukweli, anaona kama vile unawaonea, unaichukia, unanongwa, lakini huu ndio uhalisia wenyewe.
Kama unanongwa, unaisema timu yao.
Kwa hiyo binafsi Young Africans jana alikuwa dhaifu kwenye eneo la ulinzi, hawakuwa makini kabisa. Walikuwa wanawaacha watu wako very free, yani wanafanya wanachokitaka. Mpira unakuja mtu anautuliza kabisa, anapiga. Hamna mtu wa kumsumbua. Kwa hiyo shida ilikuwa hapo. Eneo la kiungo Khalid Aucho alifanya kazi kubwa sana. Nadhani pia Mudathir hakupaswa kutoka kwa sababu alivyotoka yeye kuna namna Walipwaya kabisa kwenye eneo la kiungo.
Mudathiri Kocha alimtoa Mudathiri akaongeza mshambuliaji pale mbele. Ni ilikuwa ni Mzize yule.
Yes.
Mzize Clement.
Yes, ambaye Mzize naye hakwenda kutoa chochote, hakwenda kuofa chochote cha maana.
Na kuna mmoja nafasi aliipoteza Mzize, kama amekosa exposure hivi.
Yes. Kwa hiyo binafsi Young Africans wanapaswa kujiuliza, wanapaswa kukaa chini tena kupanga mipango upya. Jinsi gani ambavyo wataenda sasa nimemuelewa sana Ally Kamwe. Kwanza asizuie kuchambua, yani you have hauwezi kwenda mchezo unaofuata kama hujautazama huu uliotoka. Yani hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ukaufanyia tathmini.
Mwalimu lazima akatathmini kwanza huu mchezo, ajue madhaifu yalipo, alafu akawaangalie Ahli walivyo, alafu ndo arudi sasa kwa wachezaji wake awaambie tulifeli hapa, tulifanya makosa haya, kwa hiyo tunaenda kukutana na Ahli ambayo iko hivi, iko hivi, alafu tukakutane nao. Lakini akizuia kuchambua kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hata mwalimu wake mwenyewe ni lazima achambue mchezo uliopita au tazame kwa umakini, alafu ndo aende kwenye mbinu za mchezo ujao.
Kwa hiyo asituzuie kwamba tuchambue pale ambapo wameshinda tu.
Hapana, kitu ambacho hata mwana Yanga yoyote achambue, awe huru, aseme kitu ambacho amekiona.
Wakifungwa tusichambue, wakishinda ndo tuchambue.
Kwa hiyo mimi naamini jana Young Africans ilikuwa bora, shida tu ilikuwa kwenye makosa madogo madogo.
Mambo gani?
Musonda hakuwa kwenye ubora kabisa, Aziz Ki hakuwa kwenye ubora, Mudathir aliperform though si kiivo, lakini at least kulikuwa na mambo yanaenda sawa. Khalid Aucho good performance, Max Nzengeli amepambana sana, amepambana mno. Beki za pembeni nilizungumza jana kuhusiana na zile beki za pembeni zitakuja kuwaletea shida. Jana imewaletea shida na yale magoli yote yametengenezwa kutokea kule kule kwa Lomalisa na yao
Na kwasi.
Tena Jaki, mimi naona afadhali hata yao. Yaani kuna muda ilifika CR Belouizdad waliona upande wa Lomalisa ni kama njia. Mipira yote hasa kipindi cha pili, yani ilikuwa inaenda kwenye upande wa kushoto wa Yanga. Yaani mipira yote na kila kitu ambacho walichokuwa wanataka kukianzisha kilikuwa kinaenda kwenye upande wa kushoto. Though walishafuatilia wakaona kwamba huyu mlinzi ni mzuri offensive kwa maana ya kushambulia, lakini defensive sio mzuri, hawezi kutimiza majukumu yake vizuri.
kushambulia.
Na ukienda ukaangalia mawings ambao wanacheza kule pembeni, wengi wao ni wanaingia kati, na maana sio wale mawinga ambao wanarudi nyuma kuja kuwasaidia walinzi wao wa pembeni. Kwa nadhani ni changamoto kama Jaki ambavyo ulishazungumza hapo awali, lakini pia nafikiri mwalimu Gamondi anatakiwa kuifanya homework yake haraka sana, kwa sababu mchezo unaofuata wanacheza dhidi ya timu ngumu mno, kwa maana ya National Ahli. Kama ukishindwa kubadilika, National wana uwezo wa kucheza kutokana na wewe jinsi ulivyo. Yaani unaweza ukawaona wanapiga pasi fupi fupi, lakini wakikutana na Yanga ambaye ana uwezo mkubwa wa kushambulia, wana uwezo wakakubali wakakaa nyuma. Baada ya hapo wakawa wanatengeneza counter attack kama zile ambazo jana tumeziona, na wana wachezaji ambao wana spidi sana. Unapomwongelea mlinzi kama Mohamed Hani, si Al Malul, si unapoenda kuongelea mawinga kina Pesta au kina Hussein El Shahat, kuna yule kijana Red Slim ambaye ametoka FAR Rabat msimu huu. Ni wachezaji ambao wana spidi mno, yani kitendo cha kujisahau dakika mbili umeisha.
Kwa hiyo mimi binafsi kwenye kule pembeni nilizungumza pia jana, wasijisahau, yani Waarabu wako very speed.
Au Yanga alitakiwa apaki basi, alafu zile counter attack ambazo kwa anafanya wale Belouizdad ndo awe anafanya yeye.
Sasa ndo yani alipaswa yeye ndo amuheshimu CR. Yani kilichokuja kubadilika ni kwamba CR ndo alimuheshimu Yanga. Si unanielewa? Yani aliiona Young Africans imecheza finali ya CAF Confederation Cup. Akaangalia kwenye ligi performance yake, akaangalia michezo ya klabu bingwa performance yake, akaona hawa tukienda kupishana nao inaenda kwa kiama. Tufanyaje? Tukae nyuma. Waka relax. Tena hawana pressure kabisa. Yaani wame relax kabisa yani. Wanapata mipira, wanapanda taratibu taratibu. Sekunde tu ya kwanza wameanza Yanga mpira ule, walifanywa shambulio la hatari. Yaani mpira tu umeanza, walifanywa shambulio la hatari. Speed, wako speed sana, wana akili mno. Yaani wanajua kwamba hii pasi ukitoka hapa utaipeleka pale. Mwenzako kashafika kwenda kuziba ile njia pale. Ili mradi tu achukue mpira mkimbizane. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi ambavyo tunapaswa kujifunza. Yaani tuna safari ndefu kwa mpira wa Tanzania vya kujifunza kuelekea kwenye michuano mikubwa kama hii. Kwa hiyo binafsi kitu cha niongeza kwa Young Africans kuelekea mchezo wa Ahly, Wakae kwanza chini wajitathmini tena upya. Bahati mbaya sana, siku ya kwanza wakati wanapanga haya makundi niliangalia lile kundi ki masiara masiara. Jana kabla ya kuja kuchambua hapa nikaanza kuongea, nilienda tena kuliangalia lile kundi vizuri. Sawa?
Ukaenda kulichungulia tena.
Nikalichungulia kabla sijaingia studio hapa. Ndio maana jana nilikuwa tofauti na watu wote humu ndani.
Kwa nini ukaenda kulichungulia tena?
Kwa sababu nilitazama CR kama ni timu, yani timu fulani vya kawaida. Ila baadaye nikaja kushtuka, napaswa niangalie tena kwa mara nyingine. Nikaja kuangalia Ahly, nikaangalia CR Belouizdad, nikaangalia Yanga, nikaangalia Medeama.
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 Nikasema hapa kuna kivumbi. Ndio maana jana nilikuja na tofauti na wengine wote, kwa sababu niliona kabisa hapa kuna shughuli nyingine mpya. Michezo 11 ya Young Africans kuanzia msimu uliopita ya away, jana walikuwa 12. Sawa? Wameshinda michezo 8 away. Na ndio maana niliamini Young Africans mwanzoni ana uwezo wa kubato. Sasa nilipoenda tena kuitazama hilo kundi, nikarudi nikaona hapana, kuna kitu cha tofauti.
Ukabadilika tena kimtazamo.
Nikaona hapa kuna kitu cha tofauti mno kwa CR Belouizdad. Wanapaswa kuanza hapa. Ally Kamwe amezungumza kiwepesi sana kwamba msimu uliopita walianza kupoteza mchezo wa kwanza, ile ilikuwa shirikisho.
Na pia wapinzani walikuwa ni tofauti.
Na wapinzani ni tofauti kabisa. Hawa ni level ya juu zaidi kuliko wale ambao walikutana nao kwenye shirikisho. This time around wana CR Belouizdad ambaye ni bora. Tumezungumza jana hapa, robo finali 3 mfululizo kuanzia 2020 2021 mfululizo. Na ametolewa na giant teams Esperance de Tunis, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns. Unaona shughuli yake hiyo. Ina maana sio timu ya kuichezea pia.
Ndio.
Ukienda kuiangalia Ahly, mabingwa wa CAF Champions League, na wamecheza yes finali 4 mfululizo, wamecheza na Wydad finali 3 kwenye hizo 4.
Na wamecheza fainali nne mfululizo.
Umeona shughuli hiyo?
Da, I say. Sasa twende tukawasikie Young Africans wenyewe wanarejea lini Tanzania, na wakisharudi sasa maandalizi yao kuelekea game hiyo dhidi ya Al Ahly. Kwa mara nyingine Ali Shaban Kamwe.
Kwa mujibu wa tiketi ambazo tuko nazo na safari, tunatarajia kuingia Dar es Salaam saa 10 alfajiri ya siku ya Jumapili inshallah. Ndio ratiba inavyotuonyesha. Kwa hiyo yanaweza kutokea tofauti kwa sababu ni usafiri, na utaingia Dar es Salaam Jumapili alfajiri. Kwa hivyo msikia Master Gamondi akizungumza, sidhani kama kuna muda wa kupumzika, sidhani kama kuna muda wa wachezaji wa kwenda kurelax, kwa sababu wananchi sasa hivi wanachokihitaji ni alama 3 za Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wakitoka hapa wachezaji wetu wakifika Dar es Salaam wanaweza kupumzika kwa muda mfupi sana, alafu wanahitajika kwenda kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Hatuna muda wa kupoteza kwa sababu mechi inayokuja ni muhimu zaidi pengine kuliko iliyomalizika. Ili ufanye vizuri kwenye Champions League ni lazima uokote alama 9 za nyumbani. Kwa mchezo unaokuja ni muhimu zaidi kuliko hata uliomalizika. Kwa hiyo naamini kwa maelekezo ambayo ameyatoa Master Gamondi, focus yetu kama inaelekezwa kwenye mechi Jumamosi, maana yake hatuna muda wa kupoteza, tuna muda wa kwenda kuiandaa dozi nzito kwa Al Ahly pale Benjamin Mkapa.
Kia anasema kwamba hawana muda wa kupoteza, wanaenda kuandaa dozi nzito kwa ajili ya Al Ahly kuelekea mchezo huu dhidi ya Al Ahly. Pia Badi Mchomholo, matokeo ambayo Young Africans ameyapata hapo jana yanaweza yakawa na yana athari kiasi gani kuelekea kwenye mchezo wenyewe huu wa pili?
Hata kama wangeshinda bado Ahly ni timu nyingine kabisa, yani timu ya daraja lingine, yani wameenda kukutana na mchezo mgumu mwingine. Hata kama matokeo ya Belouizdad kwa Young Africans yangekuwa mazuri kwao, bado kwenda kucheza na Ahly ambao unazungumza huyu ni bingwa mara 13 Afrika kwenye michuano ya CAF Champions League, unahitaji kuwa na discipline ya hali ya juu. Jackie hapa amezungumza sana swala la kuheshimu mpinzani, kuheshimu mpinzani. Kama hawakuweza kumheshimu Belouizdad, na sio kama Ahly hawajauangalia huu mchezo wa Belouizdad na Young Africans, wameuangalia na wanajua wapi ugumu uko wapi, ubora uko wapi kwao. Wamemuona pia Pacome, kwa sababu Pacome ni mtu anapaswa kuzungumzwa kwa hiki ambacho alikifanya jana bila kujali matokeo. So ukiangalia quality, kesi alizungumza pia, aligusia issue ya Ahly, baadhi ya wachezaji, aina ya wachezaji ambao wapo, Wameenda kucheza fainali, wamecheza fainali ya African Football League nusu fainali, yes,
Nusu finali.
Wakatolewa na Mamelodi.
wanatolewa pale na Mamelodi. Bado wana kama kidonda, walitamani lile kombe liwe la kwao, waanze wao kulichukua.
Na hata huyu kocha wao Marcel Koller ana kibarua kizito kwa sababu ashakosa African Football League. Target yao ni Champions League sasa.
Na amekosa pia nini Super League.
Hey.
Super Cup ya CAF.
Super Cup, I mean Super Cup. Super Cup ya CAF ile ya ambayo inakutanisha bingwa wa Champions League na Confederation.
Na shirikisho walicheza kule Saudia.
Yeah.
Kwa hiyo ana kibarua ambacho yani wao kuingia robo sijui nusu kwake sio mafanikio.
Yes, sio mafanikio. Wao vikombe ndo mafanikio. Kwao anadeni kocha kwanza, lakini pia hata wachezaji kuna namna ambavyo mashabiki saizi wanazungumza wa Ahly kwamba kuna baadhi ya wachezaji mbona kama hawajitoi kwa kiasi kikubwa, lakini pia hata thamani ya usajili wao umekuwa ni mkubwa sana. Ukiangalia unaweza ukasema budget au nusu budget ya klabu ambazo sisi tunajivunia hapa Tanzania ni mchezaji mmoja wawili, wakiunganisha tu unapata hiyo budget. So ukijaribu kuangalia naamini hata Young Africans wanajiandaa vizuri na huo mchezo. Hawataki aibu kwenye uwanja wa Mkapa. Kukutana na Ahly afu akikufunga sio story kwanza, lakini ukiwafunga ni story. Sasa ili upate hiyo story lazima uwe na maandalizi mazuri. Baada ya kupoteza mchezo wa jana na Belouizdad, wana kazi kubwa ya kufanya kuanzia kwenye mazoezi, kuanzia kuwasoma wachezaji, yani kwamba unatakiwa ukacheze mpira wa aina gani tukiwa nyumbani. Sio tu kuhangaika kwamba tunahitaji kufunga mabao mengi. Kama huwezi kuwafunga basi linda. Yani wajitahidi walinde hata kwenye uwanja wa nyumbani, wakafungwe huko. Hiyo naye ni kwa sababu kufungwa na Ahly kwenye uwanja wa Mkapa sio issue kubwa, ila ukiweza ku maintain usifungwe, yes, unasema kweli na wewe ni miongoni mwa timu, ni miongoni mwa timu ngumu, kwa sababu pia Ahly nao wanajua kama Young Africans msimu uliopita walifika finali kwenye shirikisho.
Sawa, Badi Mchomolo, kimahesabu hii itakuwa imekaaje sasa? Maana yake ni kwamba Young Africans game za nyumbani ana michezo mitatu, si ndio?
Yeah.
Kama akishinda michezo yote atafikisha point 9, ambazo hizo 9 hatujui mambo yatakuwaje, lakini atalazimika kama anaweza japo akapata hata sare ugenini, aidha huko huko Egypt au
9, yes. Sare ugenini.
Ghana.
Ghana.
Yeah.
Na
Definitely ukiweza kufanikiwa kushinda michezo mitatu ya nyumbani, ukifanikiwa una asilimia kubwa ya kuqualify. Yaani kwa sababu ni timu zinaenda ni mbili, right? Ukipata alama 9, sio wote ambao pia wanasema asilimia kubwa ukiweza kushinda hiyo michezo yote mitatu, michezo ya nyumbani yote, sio wapinzani wote wataweza kushinda na wao kwao. Kwa hiyo ndio maana nasema pambana, kwa sababu ukiwa unashinda kwako ina maana unamfunga mgeni unamfunga. Ukienda kwa ugenini ndio hiyo tufikirie kidogo angalau upate hata sare, upate pointi moja.
Hasa kwa Medeama.
Kwa nini Medeama?
Sema ili kundi mlitazame kwa jicho la tatu.
Jaki kazama nalo usiku kuliangalia vizuri.
Ili kundi.
Na mimi Jaki Badi na Nasibu. Mimi sijui watu wanaichukuliaje Medeama, lakini kwa mimi ninavyofahamu, ukiona timu ya Afrika Magharibi